Kumshukuru Bwana ni kipindi kingine tena cha kumshukuru, sababu bila Mungu hatuwezi chochote. Kwa hiyo watu wa Mungu, hii sauti ni sauti tu ya makumbusho kusema kwamba kipindi tulicho nacho ni cha kengele ya mwisho. Yaani kama utakuwa unaingia aidha kanisa za kama vile Wakatoliki, nadhani utakuwa unaelewa kwamba wanapokuwa wanaanza ibada huwa unasikia ile kengele ile ya inalia kwa namna fulani hivi. Sasa hiyo ni kama oni la kumwita mtu aje kuhudhuria neno la Mungu. Kwa hiyo nadhani kwa sisi sote tulioko sasa tunapumua, tunaishi, sisi sote ni wafu watarajiwa. Kwa hiyo tunajiandaa vipi kwa wale ambao wametutangulia sisi? Hili ni swala la kujiuliza mimi na wewe, kwamba mwenzangu anapoondoka, je, na mimi nikoje? Na mimi ninaishije? Aidha maisha ambayo alikuwa akiyaishi mtu ambaye nilikuwa karibu yangu ambaye ameniacha, je, maisha yale kweli yalikuwa ni ya kumtukuza Mungu au na mimi ninaweza nikachukuliaje ikiwa yale maisha yalikuwa yanampendeza Mungu, nikayaishi yale maisha, au ukapotezea tu, ukapenda kuishi kiholela tu, au utachagua maisha baada ya kifo? Sasa watu wa Mungu, siku hizi nimejaribu kuchunguza, kwa kweli vijana wanaondoka sana duniani. Yaani vijana wanaisha sana. Vijana wanaisha, wanaisha, wanaisha. Lakini hii inatuonya tu kwamba na sisi tunaoondokewa tunapaswa kujiandaa pia, kwa sababu kifo kinapokuja hakina taarifa. Yaani kinakuja kinakuondoa mara moja, kwa sababu kinapokuja kifo, yani ile ndo inakuwa siku yako ya mwisho ya kuisha hapa duniani. Sasa mimi na wewe tunaishije na Mungu? Tunamfikirije Mungu au tunahitaji sehemu gani ambayo tutaketi tukiondoka hapa duniani? Hili ni swali tu ambalo tunatakiwa kujiuliza. Nadhani mpendwa, hapo ulipo umeondokewa na ndugu yako na umejutia sana kumpoteza mtu huyo, kwa sababu alikuwa ni moja kati ya watu ambao moyo wako ulitamani sana kukaa naye popote pale unapotakiwa kuwa naye. Sasa kipindi hichi cha vijana kuondoka duniani kinatujulisha tu tuweze kuishi maisha ya kumpendeza Mungu,